Dem ako na ujinga sana, nataka aende kabisa. Yeah. This must be really bad. Hebu tumpige huyu jamaa tusikie kwanza shida ni nini. Let's call the guy first, eh? Haya. Cha tumpigie huyu jamaa tusikie. Hiyo SMS ina hasira sana. Chukua simu bwana. Hello?
Hello.
Hello, habari yako?
Nzuri.
Uko sawa kabisa?
Niko sawa kabisa.
Naongea na nani ndugu yangu kwanza?
Unaongea na John.
John kutoka wapi baba?
Ai, mimi ni mtu hapa Kitale tu Trans Nzoia, hii side ya Kapkoi hapa.
Hapo tu. Atuweni mtu hapa.
Kapkoi hapa hivi tu si? Yeah?
Napenda vile umejibu, atuweni mtu hapa tu Kitale hapa karibu tu Kapsoya.
Hapa Kitale tu Ofweneke mwana we kwezi inewe.
Yaani hata sauti umeshika kwenda, hata siwezi kusurprise.
Ai ndugu yangu bwana.
Huu ni Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 Chamber baba.
Yeah.
Uko aje jioni ya leo?
Niko salama kabisa, maybe wewe, nashukuru Mungu anasaidia.
Hata Mungu anasaidia, mimi niko studio najaribu kutafutia familia yangu kama kawaida.
Asante.
Unafanya kazi gani wewe?
Mimi hapa hivi Kitale,
Hey.
ai ni kazi tu hii. Sasa hii kazi sijui niongee nisiongee.
Sema bro, kwani kazi ni kazi, bora inaweka unga kwa meza bwana.
Ai, nafanya tu kazi ya traveling, natoa sukari hapa UG nikileta Kenya.
Hey. Bas, hiyo ni kazi bwana. Hiyo acha kwanza nikupatie kwa congratulations, you are feeding your family. That is a good thing.
Yeah.
Usiwahi aibikia kazi na nawaambiaga kama wanaume kwa chemba. Don't ever get embarrassed about your work. Hiyo ndo Mungu amekuwekea na hiyo ndio inasaidia, si ndio?
Thank you brother. Yeah.
Now, umeniandikia ujumbe kwenye Ukiachwa Achika na ukaniambia tafadhali kuna dem fulani mazuri ungetaka. Unasema umechoka na huyo dem. What is the problem John kwanza? Shida iko wapi?
Huyu dem nimechoka na yeye kabisa, sikudanganyi ndugu yangu.
Hey. Ni nini mbaya John?
Huyu dem nikiwa Nairobi hapo nilikuwa nakaa Kitengela.
Hey. Ehe.
Huyu dem alikuwa anafanya kazi East Africa University.
Ehe.
Sasa huyu dem, yani sijui niseme nini bro, inaniuma.
Eh. Talk to me. Talk to me. I'm your big brother, niongeleshe.
Yani huyu dem siku moja, ndio maana niliambiwa usiaenda sleepover kwa girlfriend yako.
Lakini si mimi nawaambianga hizi vitu kwa chemba, nyinyi hamnisikii. What happened?
Nilitoka Kitengela sasa saa 6 ya usiku.
Ehe.
Nikienda ninajua ninaenda kulala kwa girlfriend yangu.
Ehe.
Nilipofika huko Ofweneke, nakwambia ndugu yangu, nilibisha hiyo mlango karibu 40 minutes, mimi nimesimama kwa mlango kama mwendawazimu.
Eh.
Ikabidi tena nimechukua nduthi, nimegeuka, nimerudi kwa nyumba. Kesho yake kupigia dem simu, akaniambia wewe sijui wewe enda huko hivyo ukae kwa malaya zako, enda ukae huko kwa kilabu huko. Sasa mimi nikashindwa. Mimi nikamwambia tu vizuri, kama wewe umemove on ni vizuri uniambie. Demu akaanza hapo hivyo kuongea shit. Sasa mimi kuanzia na hapo sijampigia simu, but leo nimempigia simu lakini bado anaongea tu hivyo hivyo. Sasa mimi nataka tu kumwambia direct, ni afadhali tuachane.
Imekuwa ni muda mgani hivi tangu mhave your argument?
Tangu tu have your argument, tumemaliza kitu like tuseme 1 month.
One month. Kwa hivyo one month hamjaonana hata kiuso.
Yeah. Hatujaonana hata kidogo.
Na yeye anakuambia aje kwa ma SMS, anakuandikia ma SMS ama kukujaribu kupigia?
Ye anajaribu kunitafuta kwa simu, anajaribu kunitext, oh sijui nini, but sasa mimi sitaki story zake, sababu hiyo ni kama kunipea depression. Unajua hakuna vile yeye anajua mimi ni boyfriend yake na niende nibishe kwake usiku na tena demu, imagine ni girlfriend yangu na ananijibu mwingine, utakuja upate mtu kwa hii nyumba, wewe anga kukuja kwa hii nyumba leo. Na mimi ni mtu wa job.
Eh? Ati amekujibu aje? Alikwambia aje?
Wewe ukiendeleanga kukuja hivyo, ukienda sijui ukienda, na mimi siendangi klabu, ukienda klabu utakuja upate siku nyingine mwenzako kwa hii nyumba.
Utapata mwenzako kwa hiyo nyumba. Hiyo ni kumaanisha nini? Umewahi mshuku?
Yaani nitapata mwanaume mwingine kwa hiyo nyumba.
Alikwambia hivyo kwa uso ama kwa SMS?
Direct hivi really nikiwa na yeye.
Alikwambia ukiendelea kukuja hivyo utapata kuna mwanaume kwa hii nyumba.
Alisema nikiendelea kukuja late nitapata mwanaume kwa hiyo nyumba, na kweli vile nilikuja another day nilibisha hiyo mlango like 40 minutes sikufunguliwa.
Eh. So let me ask John, unataka kusolve hii mambo ama unataka aachike kabisa?
Yeah.
What do you want?
Nataka nimwambie sitaki story zake.
Kwa hivyo uko sure kabisa nikimpigia utaki story zake.
Tena ninamwambia direct mbele ya chamber.
Bas. Sasa unajua wewe mwenyewe ushanipatia permission. Alright?
Yeah.
So kile tutafanya kama kawaida, usikate simu yako. So I want to call her.
Yeah.
Unaona uliandikia nambari yake ya simu hapa.
Yeah.
Nataka nimpigie mwenyewe nisikie her side of the story, then I finally deliver the message.
Yeah.
Sawa sawa. Na nataka pia wewe mwenyewe kuna maswali nataka umuulize mbele ya wanachemba na mbele yangu mwenyekiti, then after that we make a final verdict. Sawa sawa John.
Okay.
So usikate simu, acha nimpigie. Mimi mtu akaniambia kitu kama hiyo, kichwa changu inaweza ruka kwa hiyo nyumba. We? Wacha tumtafute. Anaitwa nani John?
Anaitwa Joan.
The person you have called is not reachable.
Joan.
Yeah.
We will notify you when.
Oh, mbona simu yake haingii bwana?
Ah, sasa unaona nini doctor?
Hey.
Huyu dema hata nimekutu hapo nyuma nyuma tumekuwa tunasikiliza naye chemba.
Eh?
Sasa ni kama amenisikia amezima simu, but sasa mi najua baada ananisikia.
Cause kama anasikiza na yeye ni fan wa Chemba, wacha asikie kule ambako yuko.
Huwa anasikiliza chemba every day. Hata radio anasikia, hata ufa anasikiliza hiyo sabufa ni mimi nilimnunulia.
Wewe ndio
Najua ananisikiza.
ulinunua hiyo sabufa anasikizia.
Nakwambia yani Ofweneke kitu ile mwanamke amenifanya. Nimemfanyia shopping kwa nyumba, nimemnunulia sabufa. Hiyo sabufa ile ananisikia, najua ananisikia saa hizi. Joan, tafadhali. Hivyo ulikuwa unaniambia sijui ati nitakuja nipate mwanaume mwingine kwa hiyo nyumba. Hiyo najua si ati ulikuwa unaongea tu joke, najua ulikuwa unamaanisha sababu mimi nimefanya investigation. Nilifanya inaitwaje kwa
Investigation.
basi nikachunguza, kuna jamaa alikuwa pale kwa ploti anaitwa Jacob.
Eh?
Huyu jamaa ako na mke na mke wake alikuwa ameenda ushago. Sasa ile day mimi nilikuja kukutana huko, kumbe ndiye alikuwa mke wa Jacob ameenda ushago. Na mimi John, kusema kweli, mimi najua una push na Jacob.
Hey. Jacob ndio jirani.
Ni neighbor hapo hivyo.
House namba gani?
Jacob ni house number 7 but John yako house number 4.
So wewe kwa house number, Joanna kwa house number 4, Jacob kwa house number 7.
Eh, huyu John nilimchukulia nyumba.
Hey.
Ukienda side ya East Africa University, hii side sijui kama umesikia kuna pahali panaitwa njia hii road ya Kimalati ya kwenda Isinya.
Eh, naijua.
Nilimchukulia nyumba area hiyo, but mimi mwenyewe nilikuwa nakaa Kitengela.
Ehe.
Sasa mimi mtu wangu nikakuwa saa zingine nazunguka na hustle hapo hivyo Kitengela nikifanya job ya boda hapo, ikifika matime wakati naenda huko tulikuwa tu vizuri, lakini sasa bibi John akafika pahali akaanza kununa, kumbe huyu Jacob ameanza kumubebesha kichwa.
Kwa hivyo Jacob alikuwa anauma vitu. Fimbo ya karibu.
Ati ndio anasemanga fimbo ya mbali haiui nyoka, kwa sababu kuna day nilikuja, kuna best yangu akaniibia siri, akaniambia huyu mke wako niliona akiingia kule kwa Jacob na wife ya Jacob hayuko, na walikawia kwa hiyo nyumba sana, sijui walikuwa wanapiga story gani.
Hey. Walikuwa na watch movie.
Nilipouliza Joan nikamwambia sasa, we babe, mbona ulienda kukaa kule kwa neighbor? Akaniambia ni hivyo tu vile uliona, yani wewe ulikuwa unadhania nimeenda huko nini, wewe acha mawazo yako mbaya, ni hivyo tu vile ulisikia.
Huyo msichana ni mrude aje kwani? I really wish ningempata kwa simu.
Eh? Mimi akanijibu, alinijibu ni hivyo tu vile ulisikia na ni hivyo vile uliambiwa.
Akakujibu hivyo.
Ndio maana alikuwa anataka apatikane kwa simu.
Ay, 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 ay. Hii lazima nimtafute.
Ama unaweza mjaribu tena.
Hii lazima nimtafute. Hebu tujaribu mara ya pili. Ay, come on. Na huyu Jacob umemconfront?
Huyo jamaa ninamjua vizuri sana, lakini namba yake nimejaribu kutafuta, hata namba yake nilikuwa nataka nilete hapa hivi.
Hey. Ambia huyo rafiki yako akutafutie hiyo namba unitumie.
Nataka ni hiyo namba yake nataka ndaileta mbele ya chemba.
Ilete. Kwa hivyo unasema your final verdict is you don't want anything to do with this relationship.
Yeah.
Apart from ufa, ni nini ingine umenunua kwa hiyo nyumba?
Ah, nimemnunulia tu vitu za nyumba hapo kadhaa, viti hapo, curtains za nyumba.
Hey, na rent?
Sometimes namjazia rent analipa, ananiambia nimelemewa na kitu kama 2K, namjazia analipa.
Hey.
Yeah.
Na rent kwa hivyo rent umekuwa pia ukimjazilia.
Yeah, nimekuwa nikimsaidia sometimes.
Na Nairobi umekuwa ukikuja mara ngapi?
Yeah. Nairobi hapo nimekuwa nikikuja kama mara tatu hivi kwa mwezi.
Mara tatu kwa mwezi. Mna mtoto?
Huyu dem sasa, sikiliza doctor, ndio maana nakwambia nataka niwachane na yeye.
Hey.
Alikuwa na ball.
Okay.
Akaanza kuinsist.
Hey.
Akaanza kuinsist huo sijui niko na ball hapo hivyo kwa job hawezi taka sijui nini. Nikamwambia mimi mtoto yangu huwezi fanya ujinga kama hiyo.
Ehe. Alikuwa anataka kutoa mtoto.
Alikuwa anataka kutoa hadi sasa yeye alikuwa ameapply madawa kwa chemistry, mimi nilikuwa sijui.
Hey.
Yeah.
So eventually alitoa.
Sasa mimi day moja ka weekend nikienda kumtembelea akaniambia hebu tutembee hivi babe, mimi nikasema sawa.
Hey.
Tulipoenda akanipeleka kwa chemistry direct, akasema huyu ni mke wako Joan, Nikasema ndio. Sasa nikaambia huyo doc, nikaambia namfahamu Joan vizuri na sijui ni kwa nini amenileta hapa. Akasema Joan alikuwa amelipa pesa, tulikuwa tumemuitisha 2500 ndio alikuwa anataka kufanya hii na hii. Nikauliza huyo jamaa wa chemistry, ulipata wapi hiyo ruhusa?
We?
Sasa ule doctor akaanza kuniambia wewe sijui unajua mpaka nilisema wewe mwenyewe usike. Mimi nikaleta huyo jamaa juu, Joan akatulia akasema haizi toa. After nilikaa after 2 weeks, Joan ananipigia simu anasema ilitoka yenyewe.
Alisema alitoka wenyewe.
Ati ilitoka yenyewe pia ajui boli ilitokaje.
Na ilikuwa miezi ngapi?
Ilikuwa 3 months inaelekea 4 months.
Bro, now tell this woman your final statement.
Yeah.
Umalize hii mambo. Kwa sababu clearly bro hapa kuna shida. So kama anasikiza Chemba, deliver your final message ya ukiachwa achika.
Sasa John, mimi nataka nikuambie hivi kabisa mama, najua unanisikia na vile umesikia nikipigiwa simu kwa chemba, we ukazima simu yako sababu simu yako imekuwa on through. Sasa mimi kile nitakuambia John, tafadhali mimi relationship na wewe forget kabisa, sahau sahau kabisa, sahau and never forget. Tafadhali niwache. Hata hiyo ball uliniambia sijui ati ilitoka yenyewe tu, hujui vile ilitoka. Mimi najua ni wewe ulitoa, sababu yani sijui niseme ni John, mimi ninaumwa na vitu ile uko nayo ile nilikuwa nimekubaia, kama nilikuwa na hata nilikuwa ninakusaidia kulipa rent, niwache nikae, wacha nikae na maisha yangu. Yani nina hasira sana na wewe John, wacha tu nikuambie ukweli. Unaniumiza. Huwezi fanya ujinga kama hiyo kwa plot. Watu wanajua mimi nakuja kwa hiyo plot, alafu wewe unaenda kwa Jacob. Tena Jacob alikuwa anakuja kwa nyumba kufanya nini? Alafu mimi nakuuliza, wewe unanijibu ni hivyo tu vile niliambiwa. Hiyo ni nini unanionyesha sasa? Ni sawa, ndio maana nimefika mbele ya chemba, mbele ya wanaume wenzangu wanisaidie, sababu siwezi endelea kukaa kwa relationship ile inaniumiza, hainisaidii. Ndio hii nilikuwa nimepanga kupata na wewe mtoto, ukaenda ukatoa boli kisiri,
Tulia.
unaniambia ati boli ilitoka yenyewe. Ni sawa.
John, ndakupigia tena mara nyingine kujua vile huko.
Yeah.
But at this point I want to tell you you've done one of the best decisions, choosing your peace and to walk away.
Yeah.
All right?
Yeah.
So nataka ukae, wacha pia tutulie kiasi, wanachemba wasikie. But as usual I'll also be giving my advice. Sawa sawa?
Yeah. Yeah.
Nitakupigia mwenyewe baadaye ili tuweze kujadiliana nijue vile, lakini once you've made this decision you cannot go back on it. Huwezi rudi tena. Sababu tuwezi kuja kwa radio mbele ya wana chemba alafu wewe baadaye ukuje upembeleze urudi. I hope this is your final decision. You need now to move on and create another life. Sawa sawa?
Lakini siwezi rudiana naye. Unasikiza vizuri doc?
Nakusikiza.
Kitu inanipea pressure ni my father alikuwa amejua ya kwamba this year hii mwezi wa 9 anaenda kushika mjukuu wake, na nilikuwa hadi nisha introduce Joan nyumbani, nikasema Joan ako mjamzito, nilikuwa nishamintroduce kwa familia.
Itabidi nimtafute.
Sasa problem penye iko, mimi mzee anakaa akijua namletea mjukuu wake tarehe fulani mwezi fulani, hivyo ndio nilimwambia mtoto aenda. Unajua sisi walio mpaka mtoto apelekwe nyumbani anyolewe, awekewe jina huko.
Lazima apeleke kunyolewa.
Sasa mimi mzee anashinda akinipigia akiniuliza msichana wangu anaendaje, nimeshindwa vile nitajibu mzee. Yaani hata mimi uoga imenishika ya kuenda home kabisa sasa.
Kaa hapa kwenye show, nitakwambia vile tutafanya.
Yeah.
Sawa sawa?
Sawa.
But asante sana kuni trust, wacha nione vile tutasuluhisha hii story.
Sawa.
All right. 0719739487 kwenye WhatsApp ama 07 ama 24047 ndani ya SMS ndani ya chamber. Wacha nitulie. I really want.